Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, hiyo ni good news kuwa K-Tuga ndugu yangu yuko katika mikono salama, lakini ni mtu ambaye anaonekana bado mwanafamilia. Nije swali langu lingine ambao naweza nikasema ni gumu. Hivi karibuni msanii Juma Jux alisikika kwenye vyombo vya habari akizungumza kuwa waliulizwa kwa nini hujawaalika mfalme, hujawaalika na wasanii wengine kwenye harusi yako. Akasema mimi sipigi story na wale watu. Taarifa zilitufikia katika kipindi cha jirani, tukasema kwa namna lifestyle ya mfalme pengine hajakupa nafasi yeye kuongea naye, ndio maana hajamwalika. Kauli ya Juma Jux kusema kuwa yeye apigi story na wewe, wewe ulipokeaje kwanza kama mwanamuziki, lakini kama mwanafamilia na rais wa Crown Media?
Hayo sijui. Hiyo kwa kweli mimi sijui.
Ndio.
Kama alisema hivyo sijui, ila ninachojua ni kwamba kuna msemo unasemaga
Sema baba sema.
hiyo mimi sijui. Kunalika ni mapenzi yake mwenyewe, lakini vile vile na anayowataka.
Mm.
Umeelewa eh? Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Kabisa. Kabisa.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye.
Ya mwaliko tushamalizana nalo.
Lakini vile vile kutokupiga story sidhani, lakini kwa sababu mimi alipiga story na mimi tukiwa Zanzibar,
Kwa hiyo ni mnafiki Juma, kashaambukizwa.
tulikaa tukazungumza
Namwambia.
Mm.
tulikaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida, ni vile naona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia, sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point
ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unaowatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
mpaka abadilishe lifestyle.
Kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya. Of course wanaoyafanya nayajua, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya, mimi nakujua vizuri, nishagombana na wewe kwenye simu nyingi, kuna vitu unasema Mwijaku hicho usifanye, lakini kuna sehemu vinafanywa. Sasa mfano akaamua kubadilisha lifestyle yake, akabadilika, akafuata tamaduni zako.
Wewe si define vitu vingine vya hatari vikaje kupop up hapa ikawa shughuli. Kila mtu anapenda kufanya anachojisikia, na kila mtu amejibrand vile anavyotaka.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sijajibrand kufanya showbiz.
Yes.
They do showbiz na group lake. So mimi binafsi nafanya tu, japokuwa mziki unahitaji showbiz, lakini mimi sifanyi hiyo showbiz.
Ndio.
So mimi napenda kuwa hivi kama nilivyo. Yani hivi ndio na enjoy.
Nature yako, maisha asili
Na enjoy na nilijibrand hivi, na mimi hivi ndivyo na enjoy. Hivi ndivyo nimewa convince watu wapende vile ninavyo enjoy.
kabisa. Kwa hiyo mashabiki zako na wapenzi wako wakisema Alikiba najisikia kwa sababu ni handsome, ana mwili mzuri, basi ndio maana anaringa, wako sahihi?
Hapana.
Hawako sahihi?
Hapana, lakini unajua maringo yanakuja baada ya kuwa umetoka katika hustle. Mtu aliyoteseka mwacheni aringe jamani.
Rudia tena, piga mstari mfalme.
Mtu aliyoteseka mwacheni aringe, kwa sababu pengine wewe unaona analinga, lakini mwenzako anafurahia.
Mm. Mm.
Anafurahia alipofika, labda anafurahia mafanikio yake.
Ndio.
Watu wanapitia vitu vingi, lakini pia uelewa una kipimo kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unapigizana kelele na mtoto wako, kumbe ndio uelewa wake umefika hapa.
Mm.
Shuleni kule akienda, akielewa anaelewa kidogo, wenzake wanaelewa sana. Sawa?
Mm. Mm.
Utamchapa, utamfanya nini, ndio vile alivyoumbwa. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo ili unaosema wewe tunatofautiana. Tunatofautiana, mtu anavyokuona pia anaona tofauti.
Mm.
Anavyokufikiria wewe ni kwa sababu knowledge yake ni tofauti.
Mm.
Mtu anaweza akasema anaonekana mbona kama analinga, kila haja kuringia.
Mm.
Kwa mtu amesema tu.
Na kuna wanaoweza kubeba jambo vizuri sana, kubeba ubuyu wakaupeleka sehemu. Bwana analinga wewe.
Mbona ubuyu?
Akauemba kabisa. Alafu anakuongezea na
Mm.
Chumvi chumvi kidogo.
chumvi kidogo.
Ila unayasikia huwa anayasema kwamba Ali anaringa, anajisikia mjeuri.
Mm.
Yes, yoyote anayesema hivyo ni kwa sababu anijui. Hiyo nakubali.
Mm.
Lakini unaponijua unakuwa unaona kwamba mimi kama sijakuchekea, sijakupa ile welcome face, yani you cannot talk to me. Kuna watu wameumbwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo lazima niwe charming, nikuchekee labda au nikuongeleshe.
Kwa hiyo wachache tuna bahati.
Kuna watu wengine yani sura zao tu nikisema nisicheke, nisismile tu, nitulie zangu tu hivi, mtu ataniona naringa.
Mm. Mm.
Lakini sio nikianza kukufurahia, nikikusmailia ndio utaona so I can talk to him. Ndio tulivyoumbwa. Yaani mtu mwingine tu akikaa, kuna wengine hata sio comedian lakini wakikaa hivi, yani sio ma comedian lakini wakikaa hivi sura zao
Kweli. Mm.
Kuna baadhi ya watu ambao hatukuwaona kwenye harusi.
Mm. Yeah.
For example, one of your close friends, Kamikaze Cyril, yeah?
Mm. Mm. Yeah.
Hakuonekana.
Mm.
I don't know why is that, kama alipata mwaliko au sio, you'll tell us.
Mhm.
But also kuna wasanii kama Alikiba, let's say, Harmonize, you know.
Mm. Mm.
Au list ilikuwa inapangwaje ya guests?
Mm. Oh, katika kuinvite watu, I think kuwa na wageni karibia 150 wa nje, foreigners.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu ndani nilikuwa tumeorodhesha pale artists, presenters, comedians, nini.
Mhm.
Lakini sasa mimi unajua kipindi kile cha harusi nilikuwa ni mtu ambaye pia na vitu vingi sana.
Mhm.
Lakini majina ya watu wengi yalikuwepo pale. Wote wote walikuwa majina yao yapo. Watu ambao nilikuwa niko nao karibu sana, kwa sababu tulikuwa tuko wote washikaji zangu tunaongea kila siku.
Yeah.
Walikuwa hata bila mwaliko walikuwa wanajua kwa sababu they know the plan. Watu ambao wanakuwa siongeongea nao sana, kwa sababu mimi I don't have a problem with any artist.
Mm.
Kuhusu Kamikaze nilimwalika ili alipata emergency na ilimuumiza sana. Alipata tatizo, alikuwa anakuja, alikuwa na mmoja wa grooms wangu yupo.
Grooms.
Sema alipata tatizo akaniomba msamaha sana. Da Juma, nikamwambia no problem bro, I understand. Kuhusu labda Ali, Amo, unajua hao ni watu ambao hatuongei mara kwa mara, hatuongei kila siku, lakini hatuna shida, hatuna tatizo lolote.
Mhm.
Nadhani kama team na watu wengine, uongozi, kuna vitu walivifanya, so inatokea sometimes mtu anaweza kupata mwaliko, labda kuna vitu vipo inakuwa na mimi pale siku, hata wengine wamekuja kwenye harusi, mimi sikujua kama walikuwa wamekuja.
Mm.
Lakini niliambia jamani, hakikisheni watu wote wanakuwepo hapo. Rafiki zangu wa karibu, watu wa karibu, kwa sababu tunaongea kila siku, walikuwa wapo na nini.
Mhm.
That's hiyo ndio ilivyokuwa. Mialiko mingi ilikuwa inatolewa na watu wa team pia.
zinakaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida. Ni vile naona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia. Sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point.
ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unaowatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
Mpaka abadilishe lifestyle.
Kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya,